Hali ya upatikanaji wa umeme iliyopo sasa hivi, najua sehemu kubwa sana maswali mengi yanakuwa yanaulizwa hapo, lakini pamoja na hali nitakuja kuelezea sasa ile swala ambalo linazungumzwa sana katika kwa umeme. Najua ni swali ambalo hata nisipotaka kuligusa nitaulizwa hapa. Kwanza niseme kwa sasa hivi uwezo wa uzalishaji wetu wa umeme, na hii inazungumzia ni installed capacity, ni megawatt 1820. Sasa huo ni uwezo wa kuzalisha, na leo nataka nifafanue vizuri sana ili tusije tukachanganyana sehemu. Lakini katika uwezo wa kuzalisha kuna kitu kingine kinaitwa plant available capacity, kwa maana kiwango ambacho kinapatikana kwa wakati huo. Sasa hiki ni karibu megawati 1300. Sasa hapo unaweza kuona kama kuna tofauti tayari. Sasa hii tofauti inatokana na nini? Kwamba ya kwanza ni uwezo, tuna uwezo gani wa kuzalisha umeme ni megawati 1800. Lakini mitambo yetu kwa sasa inazalisha kiasi gani ni 1300 na point kadhaa. Sasa hii inatokana na nini? Hii inatokana na mapungufu ambayo tunayo kwenye uzalishaji. Utakumbuka kwa kipindi cha toka mwaka jana tumekuwa na changamoto kubwa sana ambayo ilipelekea tukawa tunakosa takriban mpaka megawati 300. Na hii ikawa imepelekea hali ya mgao. Nadhani wote mko aware kuhusiana na hili, si ndio? Hii ilitokana na nini? Vyanzo vya kuzalisha umeme vya maji vilikosa maji ya kutosha, lakini baadhi ya mitambo yetu ya kuzalisha umeme ya gesi ilikuwa ina changamoto mbalimbali, na haya yote sasa ndio wanaofanya sasa wakati mwingine zile megawati 1800 huzifikii, kwa sababu mtambo ukiwa unafanywa maboresho, marekebisho utauzima, si ndio? Kwamba mashine yangu inaweza ikazalisha megawati 1800, lakini kwa sasa hivi haizalishi megawati 1800 kwa sababu kuna mashine imeharibika, kuna mashine haina maji ya kutosha na mengine kama hayo. Kwa hiyo nataka kidogo nitoe ufafanuzi hapo tunaposikia installed capacity, available capacity, hiyo ndio tofauti yake. Kwa hiyo kwa kipindi cha kutoka mwaka jana, miezi ya kuanzia mwezi wa 8 wa 9, hali ilikuwa inabadilika, ukame ulikuwa unazidi kukua na tukawa tunakosa karibu megawati mpaka 300. Lakini tutakubaliana na mimi kwamba kumekuwa na mvua chache za vuli kwa kipindi cha mwisho wa mwaka, lakini kumekuwa pia na mipango ya muda mfupi, mipango ya muda mrefu ambayo yote ilikuwa imelenga kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme. Utakumbuka tulikuwa na kituo cha Kinyerezi 1 Extension ambacho tulitarajia toka mwaka jana mwishoni kiwe kimeshaingia, kikizalisha karibu megawati 185, lakini mpaka sasa hivi tumeweza kufikia megawati 120 na tunatarajia katika mwezi kati ya 3 na wa 4 tutakuwa tumeongeza pia megawati 45. Sasa hizi iko ni moja tu ya zile jitihada za muda mfupi. Vituo vyetu vya Ubungo namba 3 uwezo wa kuzalisha umeme megawati 112, kuna mashine zilikuwa zina changamoto, lakini kwa hivi sasa baadhi zinaanza kufanya kazi na nyingine tukitarajia kuingiza. Sasa haya yote ndio alifanya kipindi cha mwaka jana mwishoni hali ikawa ni mbaya, lakini tuliahidi kwamba tunapoelekea mwishoni mwa mwaka na kuanza mwaka huu 2023 hali itaanza kurejea vizuri. Na mtakubaliana na mimi kwamba kwa sasa hivi hali imeimarika. Kama ukiniuliza mgao upo au haupo, mimi nitakwambia hali tulionayo sasa sio sawa na hali ambayo tulikuwa nayo mwaka jana, mathalan mwezi wa 12, mwezi wa 11. Kuna wakati unakuta katika uzalishaji hakuna mapungufu yote ambayo yanakuwepo. Kuna wakati na mapungufu labda ya kwa ujumla wake zinabeba megawati 70, kwa hiyo hutaweza kuifill ile megawati 70 ambayo imepungua. Sio kama nimeeleweka hapo. Yaani katika uzalishaji inapotokea tuna upungufu labda wa megawati 20, si ndio eh? Lakini katika mikoa yetu ya Kitanesco kuna eneo yanafanyika matengenezo. Unapozima umeme maanake kuna kiwango cha umeme ambacho kinakuwa hakipo, si ndio? Sasa wakati mwingine vinashabiana na kile kiwango ambacho kilikosekana katika uzalishaji. Kwa hiyo hiyo ndio inafanya sasa kipindi hiki mnaona kama hali inaimarika. Lakini mvua za vuli hazikuwa toshelevu na tunataraji pengine kuanzia hapa katikati za kwanza mvua za masika hali itatengemaa na mengine kama. Lakini pia kwa faida yenu, tunaposema hali ya mvua, nitoe mfano wa kituo chetu cha Kihansi ambacho kina uwezo wa kuzalisha megawati 180, 180, 180, 185. Kituo cha Kihansi hakina kina kirefu. Yaani bwawa lake sio mabwawa kama ya Mtera ambayo inahifadhi maji. Mtera inahifadhi maji mpaka miaka 3, hata kama mvua ni chache, lakini inahifadhi maji. Na ndivyo ambavyo tutakuwa katika mradi wetu ule wa Julius Nyerere. Sasa Tofauti na Kihansi tunasema ni run of the river, kwamba hakuna bwawa la kuhifadhi maji, maji yanapita moja kwa moja. Kwa hiyo kunapotokea upungufu wa mvua, manake Kihansi inaathirika. Na kipindi cha nyuma Kihansi ilikuwa nakosa kuzalisha mpaka megawati 20. Sasa hiyo ni kipindi ambacho kimepita. Kwa hiyo hali ya upatikanaji wa umeme kwa uchache sana naweza nikasema ni hivyo. Lakini pia katika upatikanaji wa umeme au uzalishaji tuna miradi kadha wa kadha ambayo tunaifanya, na hii miradi katika kila mwaka kuna kiwango ambacho kinaongezeka katika gridi ya taifa, na malengo yetu ilikuwa ni kufika mwaka 2025 tuwe tuna megawati karibu 5000 mpaka 6000. Na hii ndio ambacho kimeandikwa hata kwenye ilani ya chama tawala kwamba tufikishe megawati 5000. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunafikisha zile megawati 5000. Julius Nyerere ni mradi mkubwa ambao utakamilika mwaka 2024, sasa hivi tukiwa katika asilimia 88 ya utekelezaji wa ule mradi. Sasa hivi tumeanza kujaza maji ambayo yamefikia wanasema kutoka usawa wa bahari ni mita za ujazo 133. Ni mradi ambao unaendelea vizuri na tumejaza maji kwa kipindi cha miezi miwili toka tuzindue ujazaji wa maji. Mradi huu utakuwa na uwezo wa kuzalisha megawati 2115. Kwa hiyo hizi megawati 2115 ndizo ambazo pia itakuwa ni sehemu ya zile megawati 5000 tutakapofikia hiyo mwaka 2025. Lakini tuna miradi mingine, wateja au wananchi wamekuwa wakijiuliza, hivi TANESCO hawafikirii kutumia njia mbadala? Ukweli ni kwamba sisi kama shirika la umeme yote hayo tumeshafikiria, na iko miradi mingi sana ambayo inakuja. Kuna miradi ya gesi, kuna miradi ya jua. Hapa Dodoma kutakuwa na mradi wa jua Zuzu, kutakuwa na mradi wa jua Singida, kutakuwa na mradi wa jua Shinyanga, na hii pia ni sambamba na miradi ya upepo. Kwa hiyo hii ni miradi mbadala ambayo itakwenda kuongeza uwezo wa uzalishaji wa umeme. Lakini pia tuna vyanzo vingine ambavyo ni vyanzo binafsi. Kuna hivi viwanda kama vya sukari, wakati mwingine wanakuwa na uwezo wa kuzalisha umeme. Sasa wale ni wadau. Kwa hiyo pia wakati mwingine tunaingia makubaliano ambayo tutaweza kuchukua ule umeme na sisi kupeleka kwa wananchi. Kwa hiyo jitihada ambazo zinafanyika ni nyingi na zinaendelea vizuri. Rusumo uwezo wa kuzalisha megawati 80. Lakini katika megawati 80 hizi nchi tatu zitakwenda kugawana megawati 27. Kwa hiyo Rusumo tunatarajia wakati wowote kuanzia hivi sasa na yenyewe pia itaingiza umeme kwenye grid. Na vituo hivi vimekaa kimkakati kwa sababu Rusumo kijiografia, ambao mnafahamu jiografia, mnafahamu ipo kule magharibi, si ndio? Ipo magharibi kule. Sasa magharibi sana sana kwa tunanunua umeme. Tunanunua umeme kwa mfano kwa Kagera, tulikuwa tunachukua umeme Uganda. Kigoma kwa muda mrefu sana tumekuwa tukitumia umeme wa majenereta, na mtakubaliana na mimi kwamba ni majuzi tu hapa tumezima ile mitambo, na mitambo hii ilikuwa tugharimu karibu bilioni 50 za mafuta na matengenezo. Kwa hiyo tumezima ile mitambo ya generator tuseme, tumeizima. Kwa hiyo hizi ni jitihada ambazo shirika la umeme linazifanya kuhakikisha kwamba umeme unapatikana na unakuwa uhakika. Lakini uzalishaji ni sehemu moja. Unapozalisha umeme ni lazima umeme ule usafirishe. Utakuwa una mitambo umezalisha, lakini hakuna ambacho kitaleta tija kama hakutakuwa na njia za kusafirisha ule umeme. Na hiki ndio kinachofanya sasa miradi hii inaenda sambamba na miradi ya transmission. Mradi wa Julius Nyerere kuna transmission line ambayo itaanzia kule Rufiji itakuja mpaka Chalinze. Na juzi mtakuwa mmeona transformer kubwa zimeanza kuingia pale kama sita ambazo zimeanza kufungwa pale, na hii ni kuashiria kwamba sasa huu mradi unaelekea mahali pazuri. Lakini grid yetu mtafahamu tuna kitu tunaita ring circuit. Ring circuit ni tunasema ni mzunguko pete. Mzunguko pete maana kwamba umeme utakuwa unatokea upande wowote. Ukizima huku manake ukiharibika huku unaweza kuchukua umeme upande mwingine wa pili. Sasa kutokea pale Chalinze kutakuwa na line ambayo itapeleka umeme mikoa ya kaskazini, kwa maana ya Arusha, Tanga, kwa kutakuwa na grid ambayo itapeleka huko. Lakini pia upande wa kusini tunafahamu mikoa ya kusini, Mtwara, Lindi, Ruvuma kwa kipindi kirefu sana imekuwa ikiathirika na umeme. Kwa hiyo katika mipango ya kujenga zile line na yenyewe pia ipo. Lakini pia mtakubaliana na mimi kwamba mikoa kama Rukwa Mikoa kama Katavi ni mikoa ambayo haijakuwepo katika gridi, na Rukwa tunatumia umeme kutoka Zambia, lakini kuna itajengwa kwa kuanzia Iringa, itapita Mbeya, itaenda Songwe, na pale Songwe itaingia nyingine upande wa wenzetu Zambia na itaenda mpaka Rukwa. Lakini pia kutokea Rukwa kuna laini ambayo pia itapanda Mpanda, itapita Kigoma. Lakini pia Tabora tutaiunganisha pia na Mpanda. Kwa hiyo karibu nchi nzima itakuwa ipo katika mfumo wa gridi. Na inapotokea sasa upande mmoja panapata hitilafu, maana yake unaweza kuchukua umeme upande mwingine. Lakini pia tuna interconnector nyingine ambayo itakuwa ambayo inakamilika sasa hivi, ambayo hii inatokea Dodoma, Singida, inaenda Lemugu pale nani Arusha, na baadaye inaingia Namanga. Na nazitaja hizi line kwa sababu imekuwa kama ni dhana ambayo haiaminiki kwamba tunaweza tukauza au tukanunua umeme. Ili uuze au kununua umeme ni lazima uwe na line ambazo zinatoka nje ya nchi. Na hiki ndio kinachofanya hata wenzetu wa Kenya wanapata umeme kutoka Ethiopia. Kwa hiyo sisi tukiungana let's say na Kenya, manake pia tunaweza tukafanya tukauziana umeme. Ndio maana kuna kitu kinaitwa Eastern African Power Pool na Southern African Power Pool. Ni ushirikishwaji au ushirikiano wa hizi nchi katika kupeana umeme. Kwa hiyo ni namna nyingine pia ambayo hizi nchi kama Tanzania zitanufaika. Na ukiangalia Tanzania ipo eneo ambalo ni very strategical kwa sababu ipo katikati ya Eastern African Power Pool lakini pia Southern African Power Pool. Kwa once line yetu ya TAZA itakapokuwa imekamilika, manake sisi tunaweza tukauza umeme au sisi tunaweza tukanunua umeme upande mwingine. Kwa hiyo ikitokea kipindi ambacho tuna changamoto ya uzalishaji, basi tunaweza kuchukua umeme kwa wenzetu na ile hali itakuwa inazidi kuimarika. Na ndivyo ambavyo mataifa machanga, mataifa ambayo yanaendelea yanafanya shughuli zake kama hizo. Kwa hiyo ni upande wa usafirishaji. Lakini kuna suala lingine pia katika ile eneo ambalo sasa nasema ni katika kwa umeme na maeneo kama hayo. Nakumbuka hivi juzi pale Ikulu kulikuwa na hafla ya kusaini mikataba 26 tumeita ni gridi imara. Uongozi wetu ulipoingia katika shirika hili pia ulifanya tathmini ya matatizo yote ambayo tunayapata hivi sasa. Na katika tathmini hii iliangalia uzalishaji ambapo nimeshatoa baadhi ya maelezo yake, lakini pia iliangalia hali halisi ambayo tunayo hivi sasa. Kwa nini umeme unakatika? Nini ambacho kinatokea? Na baada ya kufanya tathmini ikaonekana kwamba tutahitaji kiasi cha shilingi karibu trilioni 4 kuweza kutatua hizi changamoto. Na katika trilioni 4 tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia ambaye aliunga mkono kwanza ile research ambayo tumeifanya kuhusu changamoto zetu, na kwa kuanza tukapatiwa shilingi bilioni 5, na ikiwa ni sehemu ya kwanza ya utekelezaji wa mradi huu ambao utagharimu, ambao kwa awamu ya kwanza itakuwa ni 1.9 trillion. Na nini ambacho kinakwenda kufanyika katika huu mradi wa gridi imara? Kwanza ilikuwa ni kununua hizi mashine umba 6,000, kwa sababu ili nyumbani kwako upate umeme mzuri, manake ni lazima transformer ambayo inakulisha wewe umeme iwe na ubora, iwe na uwezo na isiwe imezidiwa. Kwa hiyo jambo ambalo linapatikana hivyo. Lakini pia takribani mita 700,000 za umeme itakuwa ni sehemu ya hii miradi ya gridi imara. Pamoja na hivyo pia kutakuwa na ununuaji wa nguzo karibu 380,000 ambazo pia zitakuwa ni sehemu ya mradi huu wa gridi imara. Lakini pia kutakuwa na manunuzi na ufungaji wa nyaya za urefu wa kilomita 40,000. Mtafahamu kwamba ubora wa umeme unakuwa sio mzuri pale ambapo nyaya imeungwa ungwa. Yaani unapopata umeme katika waya ambao umeungwa ungwa, ubora wa ule umeme hauwezi kuwa vizuri. Kwa hiyo waya ambao unaleta ubora wa umeme ni waya ambao yani hauna maungio yoyote. Kwa hiyo umeme unapoteza nguvu, umeme unakuwa hauna nani kutokana na nani kama hiyo. Kwa hiyo ni moja. Lakini pia kutakuwa na ujenzi wa vituo vya kupoza umeme vikubwa, yani grid substation karibu 20 na karibu 14. Kwa sasa hivi tuna grid substation karibu 32 nchi nzima, na sehemu kubwa ya hizi grid substation ziko pale Dar es Salaam. Na kazi ya grid substation ni kupokea umeme, kuupoza na kuusambaza. Nitoe mfano mmoja. Wakati fulani nitakubaliana mimi pale Kwa watu wanaofahamu mji wa Dar es Salaam, wakazi wa Kimara. Wakazi wa Kimara walikuwa wanategemea umeme ambao unatoka pale Ubungo. Sasa Ubungo mpaka Kimara mpaka Kibamba ni sehemu ndefu sana. Umeme ukatika huku mwanzoni, maana mpaka mteja wa mwisho anaathirika. Sasa leo hii tumejenga substation pale Kibamba, sawa, njia panda ya kwenda Mloganzila. Lakini ile substation kazi yake ni nini sasa? Pale imetoa njia karibu 6. Kwa hiyo wakazi wa Kimara hawawezi kupata tena ile shida ambayo ilikuwa inapatikana pale mwanzoni. Kwa hiyo unapozungumza kuhusu grid substation, hii ndio maana yake. Na kila wilaya katika malengo yetu inapaswa kuwa na grid substation ili iweze sasa kuwa na umeme wa uhakika.